Maalim hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam bwana.
Idi Mubarak.
Alhamdulillah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kupokea mkono wa Idi kutoka kwa Diamond Platnumz.
Naam.
Lipi ambalo limekufanya wewe usogee hapa?
Ni kwa sababu ni kijana mwenzetu mashallah, lakini pia Muislamu mwenzetu, na katika Idi kama hii kutoa zakatul fitri kwa mtu ambaye mwenye uwezo ni jambo la wajibu. Kwa hiyo nashukuru na yeye Mungu alichomjalia kugawa kwa jamii kama hii, basi na sisi tunamuombea dua Allah amjalie kila la kheri.
Wako wengi walitegemea watapokea pesa, atakuja Diamond Platnumz hapa na kugawa pesa hapa. Kwa upande wako wewe ulivyosikia anakuja kutoa mkono wa Idi, wewe ulikupokea je taarifa na ulitegemea unapokea kitu gani kutoka kwake?
Sadaka ni chochote, sio ni pesa tu peke yake, sadaka chochote kile kinachotolewa. Na pia hata dini inafundisha kwamba kutoa katika zakatul fitri ni mchele kama kilo moja pamoja na hichi ambacho unachokitoa. Kama unaweza kutoa pesa kumpatia, maadamu iende sawa sawa na kile ambacho kinachoonyesha, mchele kilo moja na hii nyama nusu, hivyo hivyo. Angetoa pesa pia ingekuwa ni vizuri, kwa sababu katoa kile kile ambacho kilichosemewa, basi pia ni vizuri zaidi inshallah.
Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akitrend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na imani nayo ni mmoja kati ya watu ambao wanamfuatilia. Maisha yake unayazungumziaje?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tu amjalie, kwa sababu kwamba anachokifanya ni jambo la kheri, japokuwa kwamba yupo katika masuala mazima ya muziki ndio anatafuta riziki huko, lakini akikumbuka vile vile akamkumbuka Mola wake kama hivi, basi Mungu anamnusuru katika hali na mali, kwa sababu wengi hapa wapo maskini hapa, wapo mayatima, wapo mafukara hapa. Kwa hiyo akitoa sadaka kama hivi na mtu akarizika na kile ambacho alichokipata, basi Mungu pia anamjalia kila aina ya kheri.
Baba, pamoja sana.
Basi nashukuru sana bwana.
Pamoja kwa sababu baraka.
Inshallah, bi faidhina.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Bas, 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 bas. Ba, no, no. Bas, bas, bas. Ba. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.